Nimeitika wito madam.
Sogea.
Nakusikiliza Madam Huba.
Sogea uje ukae hapa.
Madam, unamaanisha nije nikae karibu yako?
Ndiyo Beri, njoo ukae hapa tuzungumze.
Lakini madam, nguo zangu chafu nashinda na garagara nazo hapo pale getini, tachafua makochi.
Kila hatua yangu ikafuata mwanga wako, nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu.
Beri, hujua ni kijana mzuri sana. Nimejikuta nimezama kwako kihisia. Beri, nakupenda sana.
Hisia zinaniita kila saa,
Oya we. Moto unawaka.
Uko wapi?
Hasa una nini muda wote hapa? Aya, kwa mfano sasa sister anakukuta sasa hivi umelala kama hivyo, inakuwaje? Wewe unachukulia poa nini? Du, endelea kulala.
Sasa mimi ni mlinzi wa geti.
Endelea kulala.
Mimi sio fire, mimi ni mlinzi wa geti.
Utajua mwenyewe. Endelea kulala hapo. Endelea sister akukuta hapo sasa.
Aba bana babasabe shiko chuma bakatusumbua. Moto, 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 moto. Moto uko wapi sasa?
hisia, hisia za kweli moyoni.
Sorry Madam Huba, najua upo likizo, lakini naomba nikupe majukumu kidogo ya kazi. Nimepata safari ya ghafla na kuna faili hapa bado hazijakaguliwa. Naomba nikuachie ili unisaidie kuzikagua, kisha utampigia Mr. Bito aje kuzipata.
Sawa bosi. Vipi kuhusu ile oda ya Mr. Jorash? Ishatolewa?
Oh yes, oda yake iko tayari, bado tu kuhakikiwa ili itoke. Naomba pia nikuachie hilo. Naomba ni saini ili ibaki tu kutoa oda yake. Natarajia kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, ondoa shaka. Nitafanyia kazi. Nakutakia safari njema bosi wangu.
Nawe nakutakia kila laheri katika usimamizi wa kazi.
Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo, sauti yako nasikia.
Nimeitwa kuja kurekebisha umeme.
Hiyo ndio salama yake kwenu?
Sorry brother.
Ha, we. Umenipeleka shule? Unaniongelesha Kiingereza? Kiswahili chenyewe nilifeli.
Samahani kaka, nilipigiwa simu nije kurekebisha umeme.
Na nani?
Wewe, mwache apite.
Sogea nipite, bosi wako sasa niingie.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo, tabasamu lako likafuta mawingu yote, kila hatua yangu ikafuata mwanga wako, nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni.
Hii friji huwa inawasha na kuzima?
Yeah.
Unaonekana ni mkali sana kuzidi shoti ya umeme.
Fanya kazi iliyokuleta humu ndani.
Hii friji inahitaji kuongezwa gesi.
Huwa sipendagi ubabaifu. Na hakika tukijaza hiyo gesi haitosumbua tena.
Yeah, sure madam, haitosumbua.
Okay, ina cost bei gani?
Inakosti shilingi 45,000.
No. Ah. Hatuna baya sisi tunaluka nao, wakija mtani tunapewa sifa zao. Mbona sisi magangsta zaidi yao na tunatamba kitaa, yani zaidi ya baba zao. Sinaga doto napenda mwaga voko wa watoto siku hizi mtani, mbona wanaleta tunyuchoko? Mwana familia unajua akia nani unapocheza vino unanengua. Ah, kata unapokatika memwezako mimwezako mbona na data. Ah, Utamu familia tunajua.
Bro.
Kia nani mizo kishua. Napenda vitu zo kishua. Mama mama mama.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza.
Huh?
Nilikwambia nini?
Kuhusu nini?
Mimi si nilikwambia niko na vibe zangu na marafiki zangu, sitaki upitepite mbele yangu, au sikukwambia hivyo?
Jamani, kwa watu tusiendelee na shughuli zetu kisa vaibu zako.
Au sio? Unachukulia poa au sio?
Plack, stop. Kuna nini hapa? Mbona unataka kumpiga?
Fundisheni adabu ukija kazi wenu. La sivyo, ipo siku mtamkuta hospitali. Mimi sipendi matatizo. Alafu anapita pita na mishombo yake hapa nini nachukuliaje bana?
Brina, umemfanya nini Plack?
Madam, nimetoka zangu nje, nimepita niende zangu jikoni. Anasema eti akiwa na vaibu zake nisiwe napita.
Plack, umekuwa nani humu ndani? Pole sana Brina. Nenda kaendelee na kazi zako.
Unajua nini sister? Hiki demu jao kinakata vibe kinoma.
We koma. Unaongea na mimi kama nani? Tena ukinyanyua huo mdomo wako itakuwa ni mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Plack, hapa sio studio. Kama ukiendelea kumsumbua Brina, utanilaumu kwa maamuzi nitakayoyafanya. Naomba nimtoke nje.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo,
Huba binti yangu,
tabasamu lako likafuta
Binti.
hivi binti yangu, una mpango gani? Unamaanisha kuolewa, maana umri nao haukutupi mkono, wala utakuwa na mwezio.
Mama mdogo ushaanza.
Hapo hapo nilipoanza hapo, wewe sasa hapo ndo ulimalizia. Maana mwanangu, wewe utakuwa hivyo mpaka lini eh? Hivyo unajiona ulivyo hapo, wewe utakuwa hivyo mpaka lini? Wewe kila mwanaume hakufai. Una nini wewe? Mbona kama una hila ya kwapa vile eh? Au unajini mahaba? Sema basi tukusaidie binti yangu, kuna maombi watu wanaombea ombea huko, si unasikia? Hata kwenye ma TV maredioni, kama lipo hilo jini mahaba tukaliombee.
Mama mdogo, wakati ukifika nitaolewa. Kwa sasa sihitaji stress za wanaume kabisa.
Kaniongelea Kiingereza. Ah, mimi na Kiingereza wapi na wapi eh? Hiyo sijui misilesi, sijui misilesi. Wakati gani? Wakati ulionao ndio huu hapa. Kama ukichelewa hapa, unausubiria huo wakati wako wewe wa kushika mkongojo kuwa kibogoyo, yani ukicheka hii humu meno huna, wanakusubiria wewe tu hao wanaume.
Naelewa mama mdogo, wanaume ni stress tupu. Kwa sasa sihitaji kuolewa, kwa maana naepuka kupoteza amani ya moyo wangu.
Umerudia tena hapo, silesi silesi ndo nini?
Mawazo, sitaki mawazo.
Haya, mwanaume akikupenda hawezi kukupa hiyo misilesi yako, sijui hakupi, anakupenda tu binti yangu eh?
Mama yangu, wakati ukifika nitaolewa, hata usijali sawa mama.
Usininyenge hapa na kunidanili.
Ukifika nitaolewa mama yangu.
Wakati gani wewe unausubiria?
Huo Mungu akipanga.
Meno yote hamna eh? Wanaume wanakusubiria wewe tu.
Basi mama yangu.
Usiku ukifika jina
Brina, tena. Mshikaji wangu niangalizia hata msosi basi, hapa tumbo linaniuma kabisa na njaa kali.
Wewe si ushakula au unataka unye?
Hamna, sijashiba.
Subiria cha usiku, kimeshaisha chakula.
Nipe bwana hata kitu.
Ah, hapa upati kitu.
Ah, Brina.
Kwenda bwana.
Basi unasikia, afu wewe Bina ni mtoto mzuri sana.
Hujaniletea lambalamba.
Yaani unajijua. Yaani ningekuwaga mimi, ningekuwa nampa hongera kila siku Mwenyezi Mungu alivyokuumba tu, amekuumba siku saba. Unaona? Yaani hajakukosea hata kidogo. Nataka afu nikoe, afu unavyo nifanyia hivyo mimi nikonde kweli mume wako wa baadaye.
Wewe ukitaka hivi vigondi uniletee ng'ombe 50. Si umeona rangi?
Mungu ndiye hata binadamu wako. Namba si binadamu.
Unataka tuzo rangi cheupe.
Ah, ulivyo mfupi hivi.
Kimo cha maandamano hiki kinatafutwa. Stop kadi hizo tatu. He. Yaani huu mwili lele lele. Fanya kama unaona, yani wenyewe wanasema kadogo.
Ah, wewe ni
Ndio hivyo, yani hapo upate kitu. Hebu ondoka. Namwambia sasa hivi madam.
mwambie.
Ma
Ah, wewe unadhani namuogopa? Mwite.
Hisia,
Amuite, unadhani namuogopa ndugu yako?
mbona ondoka sasa? Njoo. Kupati kitu hapa.
usiku ukifika, jina lako naita.
Hizi ni dokumenti ambazo niliachiwa na Mr. Saif. Tayari nimeshazihakiki. Na hizi hapa ni za ule mzigo wa Mr. Jorash.
Okay, bosi ameshazihakiki
Yeah, kila kitu kipo sawa na alisha saini pia. Hivyo basi kazi iliyobaki ni kuhakikiwa kabla ya kwenda kwa mteja.
na kuna maagizo yoyote ya ziada?
Kama kuna cha ziada mpigie Mr. Saif.
Okay. Samahani Huba, kama hutojali leo ningetamani nikutoe dina.
No. Thank you.
No, Huba, hii ni kwa ajili ya incentive kwa sababu najua ulikuwa uko likizo, nikukaribisha sasa kazini.
Make sure unakagua mzigo kabla kumfikia Mr. Jorash.
Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa, hisia, wewe ndiye sababu yake. Hisia, mapenzi haya hayaishi kamwe. Hisia, oh, hisia zangu kwako. Hisia.
Oh, Auntie John. Shikamoo.
Marahaba, hujambo binti?
Jambo. Ah, alafu Auntie John, kwa nini Plack ana hasira sana na mimi?
Yule wala hana hasira, ni huruka tu ya nyati kuwa na hasira. Alivyozaliwa yule, kuibie siri yake sasa. Aliitwa mbogo. Mbogo ni mnyama mmoja mkali sana. Basi yeye alitoka amekasirika kana kwamba anataka tena arudi kwenye tumbo la mama yake. Yule achana naye kabisa.
Mpaka kuna wakati nahisi labda hapendi kuniona hapa.
Yule pamoja na hasira zake umuone vile vile, ana upendo, ana huruma. Wewe jitahidi tu, taratibu utamzoea.
Ah, yule hazoeleki hapana.
Mbona unakata tamaa hivyo mapema binti yangu wewe? Eh? Ina maana unashindwa kumfanya jinsi gani akuzoee.
Itachukua muda sana, maana yule hata ukisema umsalimie atahisi unamkosea.
Atabadilika tu, hakuna binadamu alozaliwa yani akawa hivyo hivyo tu maisha yake yote. Kwa hiyo taratibu tu mfanye bwana ajaribu, umzoee hivyo, mfanye yani kitu chochote kile. Binti yangu hivyo alivyokuwa mrembo kweli.
Ah, ila napenda anavyoimba. Natamani hata siku moja na mimi anifundishe kuimba, kwa sababu ndoto zangu ni kuwa msanii mkubwa sana, ila namuogopa.
Kwanza ondoa uoga, yaani katika maisha yako kwambie kitu, ujiamini, wewe unaweza na usijikatishe tamaa mapema. Hilo neno uoga ondoa, ni umaskini wa fikra huo. Alafu yani wewe mfanye awe wa peke yako.
Unamaanisha nini Auntie John?
Anapokutazama tu yale macho yake yale hivi, na wewe pale mtoto wa kike muonyeshe kitu, utaona tu mkate mbele ya chai Unalainika tu.
Usiku ukifika, jina lako night.
Mwanangu, Huba mwanangu, Plack.
Mama.
Nashukuru sana kwa kipindi chote hichi mlichokuwa na mimi. Nimefurahia, nimeenjoy. Yaani nimeenjoy sana. Kwa sasa afya yangu iko vizuri kabisa. Sasa na mimi wanangu, nahitaji kurudi kwenye mji wangu.
Mbona ghafla hivyo Auntie Joan? Umechoka kukaa na sisi?
Nachokaje sasa binti yangu?
Mamdogo, kama unaondoka kwa sababu ya hasira zangu, nitajirekebisha mwanao. Tumeshakuzoea. Wewe bado unapaswa kuwa hapa nasi. Unajua wewe ni muhimili mkubwa hapa sasa hivi, tumeshakuzoea mamdogo.
Nyie bwana, mbona tena mnataka kunivunja moyo? Wala sio hivyo, sina maana hiyo kabisa.
Lakini si haraka hivyo. Umenifanya nijisikie vibaya sana auntie.
Huba binti yangu, usijisikie vibaya. Mimi nitakuja tu kuwatembelea binti yangu, unasikia? Usijisikie vibaya binti yangu. Nakupenda. Siwezi kukuacha hivi.
Ila nitakumiss sana mdogo.
Najua.
Wakati unanipigia simu sikuona simu yako, nilikuwa nimepitwa na usingizi.
Ulichelewa kulala jana ama ni uchovu wa kazi tu?
Hapana, niliamka mapema sana leo. Nilimpeleka mama kituo cha mabasi, maana ameondoka leo asubuhi.
Oh, kumbe Auntie Joan ameshaondoka?
Yeah, amemiss nyumbani kwake.
Ila shoga yangu Huba unanenepa, unakula watu ama?
Nipe basi dawa ya kupungua mimi.
Ingia kwenye mahusiano mwili upungue.
Sina hata huo mpango kwa kweli. Ni heri niendelee kunenepa mpaka nipasuke.
Wewe sasa hivi una kila kitu Huba. Kwa nini huna imani na wanaume?
Wanaume ni wakatili sana. Kila nikikumbuka mateso aliyopitia mama yangu kipindi akiwa na baba yangu, moyo wangu unakuwa mzito sana kuamini hawa viumbe.
Sawa, wacha sisi tuendelee kula raha za duniani kabla mambo hayajabadilika.
Kajikuta nawe ndani ya ndoto zangu.
La wewe.
Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa. Hisia, wewe ndiye sababu ya
Morning Mr. Bito.
Morning to you, Huba. Samahani, tunaweza tukapata muda wa kuongea?
Kuhusu nini Mr. Bito?
Huba, kama hutojali, naomba tukae tupate nafasi ya kuongea.
Please Mr. Bito. Nakuomba utoke ndani kwangu.
No, sikuja hapa kwa ugomvi. Nimetaka tukupata muda wa kuongea na wewe.
Stop. Nakuomba toka nyumbani kwangu.
Sister, kuna shida gani?
Naomba uniondolee huyu mtu.
Bro, get out.
Easy boy, I'm not here for fight.
Bro, toka nje bwana. Mbona unadisturb sister yangu bwana? Get out. Get out.
I will call you.
Toka nje bwana.
Ila binamu umenenepa. Juzi tu ulikuwa kimbaumbau, lakini leo mbaba, bonge la baba.
Mbona hapa nimepungua? Nilipigwa na kihoma wiki 2, sio poa.
Pole sana binamu, hata sikupata taarifa. Hivi ndo uko mwaka wa pili au wa tatu chuo?
Mwaka wa tatu nilinge, ndo kwanza niko mwaka wa pili binao.
Brina,
Abe madam.
nilipokuona moyo ukasita kidogo.
njoo nisaidie kutafuta nguo ya kuvaa, nataka nitoke mara moja.
Okay, sawa. Madam, huyu ni ndugu yangu anaitwa Jordan, ni mtoto wa shangazi yangu, anaishi huko Kijitonyama. Amekuja leo kunisalimia.
Okay, karibu Jordan.
Asante sana dada.
Naitwa Huba. Unafanya kazi gani?
Mimi bado nasoma. Niko chuo mwaka wa pili pale NIT.
Sawa sawa. Jisikie uko nyumbani, wakati wote unakaribishwa.
Nashukuru sana dada yangu.
Ni vyema ukiniita Huba na sio dada.
Hisia, wewe ndiye sababu yake. Hisia, mapenzi hayaishi kamwe. Usiku ukifika, jina lako naita. Kwenye kimya cha moyo, sauti yako nasikia. Uwe mbali au karibu, bado ni wewe uliyenipa maana mpya ya kupenda. Na kama dunia itabadilika, mimi sitabadilisha moyo wangu, kwa sababu kila pumzi ninayovuta imebeba jina lako ndani yangu. Hisia, hisia za kweli moyoni.
Una mpango wa kuolewa na Jordan?
Madam, nilikuambia yule sio mpenzi wangu, yule ni binamu yangu, yani ndugu yangu, mtoto wa shangazi.
Oh. Nilidhani familia yenu inaruhusu mabinamu kuoana.
Hapana, familia yetu sisi haipo hivyo.
Anaonekana ni kijana mwema sana. Nahisi wanawake wengi huvutiwa naye.
Alafu kitu sasa ambacho ukijui, yani hanaga mpango kabisa na wanawake, yani yeye yupo busy tu na masomo na masomo basi.
Lakini sio rahisi kujua kila kitu kinachomhusu.
Yule tumekuwa pamoja mimi na yeye, kwa hiyo sio rahisi kunificha mambo yake.
Bila shaka, na leo atakuja kutusalimia.
Aliniambia hivyo, lakini sidhani, maana yule naye mvivu wa kutembea.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo, tabasamu lako likafuta mawingu yote. Kila
Yaani isingekuwa simu yako leo nilikuwa sina mpango wa kutoka kabisa.
Nilijua tu, ndo maana nikafanya makusudi nikusumbue tu ili mradi uje.
Na wale wa king'ang'a
Nilidhani utakuja na ifi yangu.
ifi gani tena jamani?
Najua yupo sana tu, tena anaweza akawa asiwe mmoja, ni vile tu umekuwa msiri sasa hivi.
Mimi siwezi kuficha kitu kaza. Nilikuwa naye ila nikaona na mambo mengi nikakimbia UTI, si unajua?
Ndo utafute mwingine sasa, na vile chuoni kwenu kulivyokuwa na piskali, sijui hata unafeli wapi binamu. Ni unaniuzi.
Au sio? Ila nikija kupata malazi, wewe ndio kwanza kukaa mbali mita 200 muone ndio.
Ha, ulivyo mjanja hivyo, sio rahisi kupata malazi. Abadan.
Wewe hujui ndege mjanja ndio huwa ananasa kwenye tundu bovu.
Sio kwa ndege wewe.
Kwa nini unahisi atakuwa ni mwanaume sahihi kwako?
Wengi wanapenda maisha yangu, sio mimi, ila kwa huyu namhitaji sana kwenye maisha yangu.
Na kama kuna mwanamke mwingine anayempenda na sio wewe itakuwaje?
Anaonekana ni mwanaume mwenye huruma na upendo. Pia sidhani kama ni mwanaume mwenye tamaa na wanawake.
Usimpime mwanaume kwa macho Huba. Si unajua moyo wa mtu ni kichaka.
Macho yake hunifanya nione usafi uliopo ndani ya moyo wake. Hisia zangu zimeshafika mwisho Liz. Nampenda sana.
Nilipokuona moyo
Ungefanya uchunguzi kwanza. Vijana wa chuo huwa na mambo mengi sana. Asije akakufanya ulie na kusaga meno.
Wacha nitafakari, nichukue maamuzi yangu pasipo na kushauriwa na mtu yoyote.
kila hatua yangu Nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa. Hisia, wewe ndiye sababu yake. Hisia,
Halo. Poa, unaongea na Madam Huba. Hivi uliniambia unasomea masuala ya usafirishaji? Okay, nilikuwa naomba kuonana na wewe kesho jioni kama utakuwa na muda tafadhali.
kwenye kimya cha moyo,
Angalia muda ambao utakuwa free, then utanijulisha.
uwe mbali au karibu, ni wewe uliyenipa maana mpya ya kupenda, na kama dunia
Thank you for your time.
Vipi mzee, umepiga bingo au?
Si unakumbuka siku mbili tatu hizi niko nakuaga naenda kumsalimia binamu wangu anafanya kazi kwa madam mmoja hivi akishua.
Yeah.
Sasa ndo kanipigia simu hapa, anataka kuonana na mimi. Nadhani huu utakuwa ni mchango wa kazi.
Haiwezi kuwa amesha kazi mzee, au madam amekuelewa nini?
Ah, huyu madam sio mtu wa hivyo. Yaani huyu afadhali kabisa wanaume, ndo stori zake nilizozipata. Hii kazi tu.
Ah, wewe hujui bahati yako ilipo. Sikute madam kakuelewa. Hapa mimi masuala ya kazi.
Wewe utakuwa na njaa sake. Mimi nakujua vizuri, ndio maana naongea vitu ambavyo havina maana yote. Tukapiga msasa.
Itakuwa kweli njaa inaniuma.
nilipokuona moyo ukasita kidogo, tabasamu lako likafuta mawingu yote, kila hatua yangu ikafuata mwanga wako.
Unajua watu wenye maumivu mengi, hisia zao hujificha mpaka huonekana watu wenye maringo.
Hisia za kuwa na mwanaume zilipotea pale ambapo babangu aliondoka na kutuacha tukiwa bado wadogo. Hii ilipelekea mateso kwa mama yangu, lakini umekuja kunifundisha kuwa kosa la mtu mmoja lisinifanye nikawahukumu na watu wengine.
Wewe ndiye sababu yake.
Mwanaume akimbia matatizo, bado hukabiliana nayo, lakini pia huenda kuna sababu zilizomfanya akimbie familia.
Lakini sitegemei maumivu kutoka kwako Jordan.
Ondoa shaka, wewe ni mwanamke wa kipekee sana, nitakupenda daima.
Kwenye kimya cha moyo sauti yako nasikia, uwe mbali au karibu, bado ni wewe uliyenipa.
Madam Huba. Madam,
Nilipokuona moyo ukasita,
Nini shida?
mi natoka naenda sokoni.
Sawa, mshakunywa chai?
Ndiyo madam, bado wewe tu.
Haya sawa, usichelewe kurudi.
Sawa madam.
nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia.
Nasimiza masi na masi nagakumbula babyaji bane banashinyanga na mdushe bamayo katulagila upondo. Nasimiza masi na masi nagakumbula babyaji bane banashinyanga na mgishe bamayo katulagila upondo.
Wewe, hebu nifungulie geti mimi nitoke nje.
Unaniamrisha kama nani humu ndani?
Kama Madam Brina unavyotaka mimi nataka, unatakaje?
Kama hauna mikono ya kufungua hapa geti, utakaa hapa.
Bwana, hebu acha utani, fungulie geti nitoke nje, madam kanituma.
Endelea kukaa hapo mpaka kukute.
Unajikuta mjanja, utakuja ofisini kwangu pale, maana mimi si ndo engineer matumbo yenu humu ndani, nitakukomesha.
Nenda bwana. Engineer utakuwa wewe, labda engineer wa watu wafupi humu ndani. Na kwa bahati mbaya upo mtu mfupi humu ndani kuliko watu wote. Nasimiza masi na masi nagakumbula babyaji bane banashinyanga na mdushe.
Kwa nini nataka kuwa mapema hivi? Hata kama ni hisia, basi zisiniendeshe kiasi hiki. Hebu jizuie Huba. Jordan, kwa nini nakuota Jordan? Why?
Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti yako nasikia. Uwe mbali au karibu, bado ni wewe uliyenipa maana mpya ya kupenda. Na kama dunia itabadilika, mimi sitabadilisha moyo wangu, kwa sababu kila pumzi ninayovuta imebeba jina lako ndani yangu. Hisia, hisia za kweli moyoni.
We mtu mfupi, acha kugonga geti kama unalijua bei yake. Tulia wewe mpaka niamue kukufungulia mimi. Si ulisema nikija ofisini kwako utanikomesha? Haya sasa, tukubaliane kabla sijakufungulia. Utanipa chakula cha kushiba au utanikomesha kama ulivyosema? Ah, unajifanya kiburi au jibu ya? Endelea kusimama hapo hapo kama nguzo ya umeme.
We Beli, usikii kama geti linagongwa?
Mimi nilizani mtu mfupi, kumbe mtu mwenyewe anatoa moshi kama gari moshi.
Hivi umemtoa wapi mlinzi wako? Maana mfano ndio ungekuwa mimi bosi wake, mapema tu kazi yani.
Ila Dalisa, haujachaga tu hasira zako na maamuzi ya hapo kwa hapo.
Namwachia nani mdogo wangu? Mimi siwezi kuishi na watu wasiojielewa. Yaani nijitese nafsi, ha?
Ndio hivyo, mi nishazoea vituko vyake. Ni kijana mzuri, nampenda, maana hana tamaa kabisa. Hata nikiondoka kuwa na amani kabisa.
Au sio? Okay, tuachane na hayo, maana nakujua ni mama huruma. Huyu ni yule kijana nilokuambia nakuletea kwa ajili ya kufanya fanya mazingira ya nje usafi, na vile vile pia kumsaidia utaira wako kazi nyingine za hapa na pale. Anaitwa Jerry. Jerry, huyu ndo bosi wako kuanzia sasa. Anaitwa Huba.
Hakuna shida. Jerry, karibu sana.
Sawa, nashukuru sana.
Changamkege sasa, sio unazubazubaa kama chizi kaingia mjini.
Jamani, hata achangamke vipi wakati hata hajazoea mazingira.
Ndugu yangu mimi nishamzoea da.
Sasa Huba, ngoja mimi niwaache. Si unajua siwezi kukaa sehemu moja zaidi ya dakika 10. Wewe tutawasiliana. Alafu simu yangu imemiss sana miamala yako bosi wangu. Tule tu SMS tule tuzuri tuzuri. Tule tu muamala.
Usijali dada yangu, muda sio mrefu muamala utasoma kwenye simu yako.
Oya. Huyu ndo bosi wako kuanzia sasa hivi. Nadhani utafanya kazi, achana na mambo mengi. Okay, tuongee kidogo tajiri yangu.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo, tabasamu lako likafuta mawingu yote. Kila
Vipi mwanangu, mbona unaonekana una mawazo sana?
Hata tu mwanangu. Hamna kitu kinachoniuma kama nafanya paki afu zinakaa ndani manija. Inaniuma kinyama, inanisokota, inanikata.
Da, kweli mwanangu. Sasa si ungemcheki sister atoe kokobanka tumcheki Idris tupige chupa.
Yaani sister wewe mwanangu. Shampanga sana hii. Shamwelekeza sister chapo ni 1 2 3 hapo. Zingatia sababu ya sister wako Kenya. Hizi harakati hata hazikubali wala nini. Ni basi tu ile, lakini uhalisia ndio huo. Hakubali hata kidogo unachokifanya. Yaani inaniuma sana.
Sema nini mwanangu? Usichoke wala usikate tamaa. Sema ipo siku ataelewa nini tunafanya.
Nini mwanangu? Na mimi dua. Naamini one day yes.
Hebu weka goma mwanangu, sogea tulisikilize maana
Hebu imagine mwanangu. Idris ndo anapiga ile chupa mwanangu. Sikia muziki huo. Eh?
Maradhi mengine
Eh? Hivi inakuwa vipi Idris anatia mkono wake hapa.
kama naona vile tavyokuwa noma.
Eh?
tunakosea, alafu twaja kujutia mwishoni. Maradhi mengine tunapokea wenyewe yaingie mwilini. Wakati mwingine tunakosea, alafu twaja kujutia mwishoni. Aona unalia, si nilikukataza, aujui unaniumiza na mimi. Cheki ulivyopauka mekuchaka.
Wewe umefuata nini hapa?
Unajua nilichokifuata au? Nimefuata pesa.
Sasa pesa nimetoka kukutumia juzi tu. Umeifanyia nini hiyo ambayo nimekutumia juzi?
Umenitumia ile hela nayo ni ya kutumia kweli? Hela nimetumia siku moja imeisha. Nimefuata pesa ya matumizi, sina hela.
Sasa mimi hapa sina hela. Nimemsubiria bosi wangu akinipa mshahara wangu nitakutumia.
Mimi mambo ya bosi wako hayanihusu. Aya, kama hauna hela, naomba hata 30,000 hapo.
Sasa 30,000 sina hela hiyo. Mimi nimekwambia hapa sina hela mama. Unielewi kwa nini? We nenda nitakutumia.
Hivi wewe siku hizi mbona sikuelewi? Au siku hizi una kimwanamke chako?
Mimi unajua mimi sina mwanamke yoyote. Mimi nakupenda wewe. Wewe sana unaniambia mimi na mwanamke mwingine. Wewe upo peke yako kwenye moyo wangu. Nielewe basi mama, nenda basi nitakutumia hiyo hela.
Mimi sitaki maneno, nataka pesa.
Hebu sikiliza. Mimi bosi wangu hapendi wageni wembamba. Hebu nenda nitakutumia. Nielewe basi. Nenda.
Kwani mimi namfuata bosi wako na kufuata wewe?
Nielewe basi mama.
Usinifokee, naenda na ole wako usitume. Ndio utanijua mimi nani.
Nimekuona hata moyo wangu wenda ukapona. Ayaya, najua moyo wako umeshatambua ni nani mubaya.
na pia fikra zako
Nilipokuona moyo
Wewe tena umepafanya nyumbani kwangu kama maskani yako, unakuja muda wote unaotaka.
likafuta mawingu yote.
You are looking perfect. Habari ya jioni Huba.
Thanks. Kama uko hapa kwa ajili ya mambo yako ya kijinga, sina muda wa kukusikiliza kwa kweli.
No Huba, niko hapa kwa ajili ya issue za kiofisi.
Kwa nini usinipigie simu?
I'm sorry. Nimeona hata pia ningekupigia bado ingenilazimu kuonana na wewe.
Ni okay, kuna tatizo gani?
Ni kuhusu dokumenti za Mr. Jorash. Naona kama haziko sawa.
Haziko sawa? Kivipi? Mbona nikukabidhi zote zikiwa sawa tayari?
Yeah, sure. Lakini haziko sawa kwa sababu hazina saini za mhakiki. Umesahau hilo Huba.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo,
Yo, I'm sorry. Uko sahihi.
lako likafuta mawingu yote, kila hatua yangu ikafuata mwanga wako, nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni,
Vipi? Naona kama unataka kutoka. Tunaweza tukaongozana kama itakupendeza.
Nadhani ushamaliza kilichokuleta. Sasa unaweza ukaenda.
wewe ndiye sababu yake.
Jioni njema Huba.
Hisia, mapenzi hayaishi kamwe. Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti yako nasikia. Uwe mbali au karibu, bado ni wewe uliyenipa maana mpya ya kupenda.
Kama nilivyokupanga, au sio?
Ndio, sawa,
Tumelekeze sister, gesi zimepanda bei.
au sio?
Badala 45 75.
Oya, 75 parefu sana. Kwani tusimwambia 55 mwanangu?
Wewe bwana, nisikize mimi, yule sister yangu namjua. Kwanza friji yenyewe ile ya bei ghali, kwanza hawezi kusanuka.
Ah, sema mwanangu, dada yako wenyewe mjanja mjanja mwanangu.
Oya, fanya kama nilikuelekeza mzee. Uwezi nitafute mtu mwingine.
Tuanze tukapiga kazi mwanangu.
Tuondoke.
Tuanze.
Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti yako nasikia.
Ah, sorry madam. Nilishindwa kuja kwa wakati kwa sababu bei ya gesi nimekuta imebadilika kidogo.
Kwa hiyo wewe ni fundi wa kubahatisha na hii sio kazi yako.
Ah, kwa nini madam? Umemaanisha nini kusema hivyo?
Anyway, tusipotezeane muda. Nikuongezee kiasi gani?
Ah, hapo itakiwa iwe shilingi 75,000. Si ndio Plack?
Sasa fundi mimi wewe babu. Mbona unanichanganya?
Ah, kwani ina maana hujui kama vitu vimepanda Plack?
Oya mzee. Ongea na sisi. Si umekuja hapa kuongea na sister au? Mimi ananihusu kabisa hayo mambo.
Kwa hiyo jumla inakuwa 120K.
Eh, hivyo hivyo ndio hivyo hivyo madam.
Oya, vipi sasa? Mbona nataka kuharibu sasa mchongo? Nimekupanga vipi nje?
Babu, style ilishaisha mwanangu tena unataka mpaka asikie kule babu.
Tibu bwana.
Ndo kausha basi mambo sishaenda mwanangu, ishaisha babu. Wewe fresh deal ishakamilika hii hapa. Tulia tumalize hivyo basi mchongo. Kisha mwanangu.
Nataka kuharibu.
Tulia basi.
Nilipokuona moyo
Ndugu yangu, kama ulivyopata maelekezo kutoka kwa madam, utakuwa unanisikiliza mimi kuhusu mazingira ya hapa nje.
Sawa mzee wangu, hakuna neno.
We, unaniita mzee, unanikokea moto. Unanionaje? Mimi ni mtoto wa 2000. Alafu kingine, usije ukaleta mazoea na Brina. Huyo ni mwanamke wangu.
Mimi nimekuja kufanya kazi humu ndani mwanangu, wala sijafuata wanawake kama unavyo labda mawazo yako kama unavyotaka kunifikiria hivyo yani.
Safi sana. Utakuwa rafiki yangu mkubwa.
Hamna shida mwanangu, pamoja.
Usiku ukifika jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti.
Yaani wewe.
Hivyo unajua Jordan kashaniingia akilini. Yaani muda wote namwaza yeye tu. Hata nikifumba macho taswira yake inanijia kichwani. Imagine. Yaani nishaanza kumuota. Yaani najikuta nipo katika penzi zito ambalo hata sijui nisemeje.
Hebu punguza spidi Huba, yaani mpaka nakushangaa. Hivi ni wewe kweli nakujua siku zote?
Huba ni yule yule siku zote. Sema tu ujio wa Jordan umezibadilisha kabisa hisia zangu.
Kwa hiyo wewe ndio tukaanza kumweleza hisia zako?
Hapana, ila kuna muda natamani iwe hivyo. Na jana nilikuwa naye.
Usiku ukifika jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti yako nasikia. Uwe mbali au karibu, bado ni wewe uliyenipa maana mpya ya kupenda. Na kama dunia itabadilika, mimi sitabadilisha moyo wangu, kwa sababu kila pumzi ninayovuta.
Sasa Huba, huoni kama huyo mtu ana hisia na wewe?
Kila kitu kina muda Lizi, na naamini ipo siku Jordan atakuwa wangu.
Sawa, ila mimi naona ungedili na Bito, mwanaume ambaye ameonyesha hisia zake kwako kuliko hata huyo Jordan.
Stop Lizi, naomba tuachane na hii mada, maana tunapoelekea utaniuzi.
Ama kweli watu hubadilika. Leo hii kweli Huba uweka hisia kwa mwanaume. Hebu tuone mwisho wake ni nini.
Lizi, nahitaji kupumzika. Siku za kwenda kazini zimeshakaribia. Kwa hiyo naomba uende, tutawasiliana.
Basi samahani rafiki yangu, ila kuna wazo mimi nimeliwaza, linaweza likasaidia ukampata Jordan kirahisi.
Wazo gani?
Tabasamu lako likafuta mawingu yote, kila hatua yangu ikafuata mwanga wako. Nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa. Hisia, wewe ndiye sababu yake. Hisia, mapenzi hayaishi kamwe. Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti yako nasikia.
Auntie Joan,
Abeo,
Ukiondoka nitakumisi. Sijui ni mtu gani atakaye niongelesha humu ndani.
Brina wangu jamani, usiseme hivyo. Si msifishe binti yangu, we muda wote nipigie.
Auntie Joan. Dakika zenyewe kuweka ni mwezi mpaka mwezi, labda wewe unanipigia wewe.
Shaka ondoa juu ya hilo, takubalizia muda wote. Ofu ila zingatia nilokueleza kuhusu Plack. Usijali kuhusu miasira yake. Natamani siku nikirudi humu ndani humu nikutosha kwa kamkwe kangu jamani. Jamani.
Huyo mwanao na miasira yake ako mimi sitaweza kumzuia.
Amna bwana, ujisogeze sogeze tu hivyo hivyo pole pole kwake. Hizo hasira zake wewe wala usiziweke akilini, ipo siku zitateketea na kubaki majivu kwako wewe.
Auntie Joan, huo mjui Plack. Hata akiwepo hataki niwe napita karibu hivi mbele yake, hataki. Nawezaje sasa kumsogelea?
Ha, makubwa. Ina maana mimi Joani ndo nimeumwa kiasi hicho mpaka nimepoteza kumbukumbu, nisimjue mwanangu kweli? Ah, Brina, wewe si uliniambia unatamani kuwa mwimbaji kama yeye?
Ndio.
Sasa ndo changamkie fursa hiyo bwana, binti yangu, eh? We mbona nikikuangalia hivi mjanja mjanja kama sungura hivi, unakwama wapi sasa hapo? Ah, Brina, eh?
Usiku ukifika, jina lako naita.
Oya oya, njaa inauma bwana, bado hujaanza kupika chakula cha usiku?
Alafu hiyo tabia yako ya kuja kuchungulia huku jikoni nitamwambia madam.
Ulishasema jikoni, ingekuwa nachungulia chumbani kwako hapo ingekuwa sawa.
Hebu toka bwana, usinipigie kelele.
Na leo upike ugali mwingi, si umeona idadi ya watu ilivyoongezeka, wale wako nisishibe.
Beli, toka hapo, nitakumwagia maji.
Subutu hapo ndo utajua kwa nini nimekabidhiwa kwa mlinzi wenu wa humu ndani pamoja na mali zetu.
Madam.
Ah, basi na wewe utaniwi.
Nyo, muone vile na bicho lake kama tofali.
Hisia za kweli moyoni zinaniita kila saa.
Sio siri kana nishawishi alivyolegea huyu manzi kaniteka mbishi, bonge la demu kaumbika kila sehemu, hisia zangu kaziteka wanangu mtamuita shemu. Huyu mtoto anaga utoto ananifanya nikeshe kama popo, yani faya moto. Kila ndege ana mti wake na akili nimetua kwake, kwa uzuri wake nampa maua yake, aiswe atampa anachotaka. Nimenogewa mwenzenu shadata, nitamfanya enjoy nikimpata huyu bebe akakatoto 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 akakatoto.
Habari yako?
Salama brother, sijui vipi.
Nipo ndani.
Nikuonge dunia na vilivyopo ndani.
Wewe tena. Alafu hivi brother, haujaona nyumba nyingine hapa zote ukaamua kila siku uingie kwenye nyumba hii?
Cool down brother. Alafu kumbe mna talent kubwa ya kuimba. Nimependa hiyo.
Oya, haya kuhusu babu, eleza iliyokuleta hapa, usepe zako.
I'm not against you. I'm on your side. Unaimba vizuri sana.
Tusichorane mzee. Kama una point ya maana iliyokuleta huku ndani, toka nje, sije nikakuitia mwizi.
Oya mwanangu, Kama vipi tumsikilize? Maana kuna point ameongea hapo kama ina kitu hivi.
Aya, unataka kusema nini?
Nimemkuta Madam Huba.
Alafu kama unakuja hapa kwa issue za kumzingua sister yangu, utakuja nikuzingue vibaya mno bro. Hebu toka nje kwanza.
Ah, kumbe issue zenyewe kuhusu sister. Mteme bwana, sipoteze vibe.
Unaweza kunicheki kama ukihitaji msaada wowote kuhusu kipaji chako.
Oya, sepa zako.
Keep on touch and the time.
Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa. Hisia, wewe ndiye sababu yake. Hisia, mapenzi hayaishi kamwe. Usiku ukifika, jina lako naita. Kwenye kimya cha moyo, sauti yako nasikia. Uwe mbali au karibu,
Jordan, natamani kukujua zaidi, ila usinifikirie vibaya tafadhali.
Oh, hakuna shida sister.
Nikukataza usiniite dada. Napenda zaidi kuita jina langu, Huba.
Sorry, mimi kama nilivyotambulishwa na cousin wangu. Naitwa Jordan and I'm study NIT. Niko mwaka wa pili sasa. Nadhani hivyo tu Madam Huba.
Vipi kuhusu mahusiano yako?
Kwa sasa naweza sema nipo kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini. Ila in short, I'm single.
Mtu akitazama machoni anaweza kukuamini kwa haraka mno, lakini sura yako inaonyesha dhahiri kuna kitu unanificha.
Unajua kila mtu ana uhuru kuzifanya hisia zake vile anavyomtazama mtu. Wewe unahisi hivyo, ila uhalisia haupo hivyo.
Vipi kuhusu ukaribu wangu kati yangu mimi na wewe? Hautaweza kuleta shida yoyote?
Hapana, mbona hata mimi ninao pia rafiki wengine wa kike. Ondoa shaka Madam Huba, hii haiwezi kuwa na tatizo kabisa.
nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa.
Oi, kama vipi tumcheki yule mshikaji mwanangu? Anaweza akafanya jambo au unasemaje mwanangu?
Kaza mwanangu. He, unataka aone kama tunamshobokea nini? We vivyo babu. Alafu yule kuna kitu amekilenga hivi. Kama hujamsoma. Sasa hatutaki kukurupuka kwenye hilo jambo. Takiwa tuwe makini sana.
Au sio mwanangu?
Hey, mjini hapa vya bure vinagharimu mzee. Utakiponza kisamvu.
Ah, kama vipi mwanangu tumteme, tufanye tu mambo yetu.
Mimi sina shobo na mtu. Ndio maana nilikuwa sina hata mpango kusikiza zile tantalila zake.
Nimekusoma mwanangu. Mikazo muhimu. Mambo ya kizambu sio poa kaka.
Ndio jishikilie sasa boy. Yaani mtu hawezi kutoa tu anakuja from nowhere akupe pesa kirahisi eti kisa unaimba vizuri. Mbona si watoe wengine huko? He? Haja tutoe sisi. Wewe ujiulizi, utumii. Wapo watu wazuri sana, wako wengi sana wanajua kuimba mzee wangu. Au katuna mimi na wewe ndo tunajua kuimba sana. Oh, use your brain my nigga.
Sema nini mwanangu? Jicho lako la tatu liko imara sana. Linaona mbali kinoma.
Vitu gani unazungumzia wewe? Tutazinguana mwanangu. Unajua mimi sipendi dharau.
Sasa kwa nini tuzinguane damu yangu?
Mimi sijamaanisha kama ulivyomaanisha mzee.
Bwana damu yako nani hapa? Kausha huko.
Nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyo.
Vipi ndugu yangu? Mbona yule kijana wangu amenipigia simu anasema amemfukuza kazi? Kuna shida gani?
Kijana wako nimemfukuza kazi kutokana na tabia zake chafu. Kwanza kabisa hana adabu. Yaani kaja juzi tu hapa, kashaanza kuwa mdokozi humu ndani. Pesa zinapotea kiholela holela. Chakula kikipikwa mara aseme oh, mimi sijazoea kula chakula vya mjini, nipikie senene si senene. Aisee, nimeshindwa.
Alafu vile vile humu ndani Huba mnakaa wengi. Ungeangalia kwa sababu yule mgeni kafika, inaweza ikawa kuna mtu mwingine ameanza tabia za udokozi.
Humu ndani hamna mtu mwenye tabia ya udokozi. Hata ukiacha pesa mahali popote utaikuta, na hata ikitumika mtu huwa anasema.
Na ulipomfukuza ameelekea wapi?
Sijui atakuwa ameenda wapi.
Okay. Kuna kijana mwingine nitakuletea.
Hakuna neno, ila asiwe tu mwenye tabia kama huyu aliondoka.
Hawezi kuwa na tabia kama zile. Tena ni huko huko anapotoka yule msukule wako pale getini. Nadhani sasa mtaelewana lugha.
Yaani nikija kukuoa Brina, hutakaa ukifua nguo kwa mikono.
Bali nitakuwa nikifua kwa miguu au?
Hapana, nitakununulia yale ukitumbukiza nguo pa zinatoka zimeshajifua.
Kazana kuota ndoto zako za mchana hivyo hivyo ukiwa umesimama wima.
Alafu Brina, unajua mimi ugonjwa wangu ni wanawake weupe. Yaani nimeshakuwa hodari wa kukesha na kuwaza wewe kila siku.
He, makubwa. Wewe unapi mlinzi akalala? Yaani uache kukesha ukilinda, ukesha ukimwaza Brina. My dear, pole sana.
Usinifanyie hivyo bwana Brina.
Hebu toka bwana, nitakusemea sasa hivi kwa madam.
Yaani wewe kitu kidogo, madam, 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 nitakukomesha. Ngoja nipate likizo niende nyumbani. Nikirudi hapa wewe ndo utakuwa unanililia mimi.
Nenda kuzimu kabisa. Ila Brina umpati ngo.
Sawa, wewe ngoja tu tutaona.
Kwani sasa hivi kipofu? Nenda bwana na mkofi yako kama kifuu cha nazi. Kofia lako lipo kama hili.
Na wewe jana dogo bukobo mama lendeje. Eleza shida yako.
Habari yako kijana.
Yaani wewe ni mtu mzima lakini hauna akili. Yaani umetoka huko kuja kuniambia mimi habari yako kijana. Hicho ndicho kilichokuleta hapa?
Madam Huba yupo ndani?
Ndiyo yupo. Ila akasema hataki usumbufu, kichwa chake hakipo sawa.
Naomba nikaonane naye, na mambo muhimu sana kuzungumza naye.
Hakuna cha mambo muhimu. Kasema nisiruhusu kuingia mtu yeyote humu ndani.
Usiku
Hata ukiniangalia kwa jicho la huruma, humu hautoingia. Rudi ulikotoka.
kimya cha moyo, sauti yako uwe mbali au karibu, bado
What about this? Acha kuongea sana kijana.
uliyenipa maana mpya ya kupenda, na kama dunia itabadilika, mimi sitabadilisha moyo wangu, kwa sababu kila pumzi ninayo.
Haya ndo mambo sasa. Ingekuwa wanane wanakuja kwa adimu. Sita mshahara wangu nitapokea, kumbe na Nitarudi mimi Shinyanga nikiwa bosi wewe.
Hisia za
Karibu.
Asante sana.
Hisia zinaniita kila saa.
Naweza kumwona Madam Huba tafadhali?
Alikuwa amepumzika, ngoja nikamwangalie chumbani kwake.
Okay.
Hisia, mapenzi haya hayaishi kamwe. Hisia, oh, hisia zangu kwako.
Kasema anakuja.
Asante sana.
Karibu, nikuletee juice, maji au soda?
No, thank you for caring. Asante sana.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo, tabasamu lako likafuta mawingu yote, kila hatua yangu ikafuata mwanga wako, nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia.
Habari Huba, samahani nimekusumbua.
Yaani mwanaume sio muelewa kabisa yani. Sijui niongee lugha namna gani uweze kunielewa yani.
Cool down mami. Hebu naomba ukae unipe dakika chache tu tafadhali. Leo wala sikuja hapa kama ambavyo umenizoea. Please, please Huba. Sit down.
Haishi kamwe. Usiku ukifika, jina lako naita.
Kwanza nikuombe radhi kwa namna ambavyo nimekusumbua siku zote hivyo Huba, lakini si kwamba hata mimi nilikuwa nikifurahia hii hali, ni kwa sababu ya upendo na mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo kwako. Japo moyo wako umekuwa mzito sana kupokea hisia zangu, lakini nikueleze tu Huba, wewe kwangu utabaki kuwa mwanamke mwenye thamani siku zote katika maisha yangu. Hisia nilizokuwa nazo kwako sio hisia tu za kimiemko tu kwako Huba, bali ni hisia zilizojaa upendo wa dhati, upendo ambao unatoka chini ya mizizi ya moyo wangu. Bito si mwanaume tu anayekupenda, bali ni mwanaume anayetaka kukufanya uwe mwanamke mwenye thamani kubwa na heshima ya vazi la mwanamke aliyethaminiwa na kupewa heshima katika uso wa hii dunia. Huba, najua sina nafasi yoyote kwako, najua hunipendi, huna hisia zozote kwangu, lakini naomba uchague mwanaume ambaye hatakutoa machozi. Chagua mwanaume ambaye atazithamini sana hisia zako na kukuheshimu pia.
Wewe ndiye sababu yake.
Nakutakia kila laheri katika mahusiano yako na somebody kipara guy. Lakini nitumie pia muda huu kukaribisha kazini. Najua uko katika muda wako wa mwisho wa likizo.
Hisia, milele nitakupenda.
Unakaribishwa muda wowote ambayo utaona kwamba hisia zako zinanihitaji.
Milele nitakupenda.
Nice day, boss lady.
Simu yako imenistua sana. Kuna tatizo gani?
Wala hakuna shida yoyote Mr. Msuya, ila nimefikiria lile swala ambalo ulinishauri. Sasa naona ni muda sahihi wa kulizungumzia.
Unamaanisha nini Huba?
Kuna mtu anahitaji nimgawie baadhi ya share zangu kwenye kampuni.
Oh, upo sahihi sana Huba. Bila shaka atakuwa sio mtu mwingine bali ni ndugu yako Plack. Unajua Plack ameshakuwa sasa, na nadhani ndio muda sahihi kwa ajili ya kujipanga.
Kujiendeleza kimaisha.
Hapana Mr. Msuya, sio Plack.
Sio Plack.
Hisia za kweli,
Nani huyu?
Hisia zinaniita kila saa. Hisia, wewe ndiye sababu yake.
Sio Plack. Ni nani huyu?
Mtu anayetaka kumpa share anaitwa Jordan.
Who's Jordan, sister?
Plack, naomba utupishe kidogo. Haya mazungumzo ya kuhusu.
Hivi sister, unatumia akili kweli? Hivi unataka kumpa mwanaume share za mali zako mtu ambaye hata hajakuoa?
Plack, nyamaza tafadhali.
Sitaweza kunyamaza kamwe. Wewe ni dada yangu mimi. Sitaweza kuangalia unaenda tofauti nikaendelea kukutizama. Mimi pekee ndio kukunyoosha na si mwingine. Mr. Msuya, nakuomba usifanye chochote atakachokuelekeza.
Unapanga kama nani Plack? Na kwa nini uingilie maamuzi yangu?
As your brother, na hutofanya chochote mimi nikakutizama.
Hey. Hebu naomba tusikilizane kidogo tafadhali. Huba, hebu jipe muda. Nakuomba ukae na utulize akili yako. Ulitafakari hili jambo kwa makini sana. Then utakapokuwa umepata jibu sahihi utanifahamisha. Plack, punguza jazba. Sawa eh? Haya mambo yataenda sawa na kila kitu kitakaa katika level yake. Si tumeelewana hapo?
Huyu anakurupuka, anataka kufanya mambo kwa hisia za miamko yake.
Naomba uende Mr. Msuya, tutawasiliana.
Okay, ila naomba hii mizozano uachane nayo.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo, tabasamu lako likafuta mawingu yote, kila hatua yangu ikafuata mwanga wako, nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia.
Fagia polepole, usinitimulie vumbi. Na huo fagio wako usipitishe kwenye miguu yangu.
Sawa, samahani.
Ni bora ukafanya nilichokuelekeza kuliko hiyo samahani yako.
Basi naomba uingie chumbani kwako. Nikimaliza utakuja kukaa.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe? Yaani nitoke kwa ajili ya upuzi wako unaofanya sasa hivi hapa. Muda wote ulikopoa unajifanya kupita pita hapo na pita pita nini au unanitaka nini? Oi, G-Boy TZ, mtoto wa Pastor G. Yeah. Atakuwa kalala huyo mjinga, si unajua sometimes kama pono nini. Wewe gonga kwa nguvu hapo. Ataamka tu, mimi niko ndani nimechill ni. Poa. Naona subiri nini hapo?
Usiku ukifika, jina lako naita,
Yeah, what's up?
Yeah, vipi familia? Kama kawa.
Hapa nasemaje?
Take a seat, my friend.
Oh my God.
Yeah, vipi hapo?
Kimya kinoma mwanangu.
Tunajua tena mwanangu.
Vipi mwanangu? Si ndo mida kuibuka studio au nimewahi sana?
Wewe nenda tu mwanangu. Mimi leo sipo sawa kabisa.
Nini mbaya mwanangu?
Ni mambo tu ya kifamilia. Kama vipi tufanye tu siku nyingine.
Semani unajua mwanangu, ingekuwa poa sana tungeua leo. Kwa sababu mimi kesho nasafiri bobu.
Leo uongo ji. Sina vibe kabisa.
Poa mwanangu, sio kesi. Tafanya hata nitaporudi au unasemaje niga?
Usiku ukifika, jina lako naita.
Hapo sawa mzee wa kazi.
Kwenye kimya cha moyo, sauti yako nasikia. Uwe mbali au karibu.
Hivi Aunty Joy, ikatokea kwa sasa nikapata mwanaume kunioa, je, niangalie kitu gani kwa huyo mtu?
Nimefurahi sana binti yangu kuniuliza hilo swali. Anza kuiona nuru machoni mwangu.
Nuru gani hiyo mama mdogo?
Tuachane na hayo binti yangu Huba. Wanaume huwa hawatabiriki. Hakuna kipimo chochote kitakachokufanya wewe ugundue mwanaume wa kweli ni yupi na muongo ni yupi, isipokuwa kuna baadhi ya viashiria ndio vitakavyokufanya ugundue yupi sahihi na yupi si sahihi kwako.
Ni viashiria gani hivyo mama mdogo?
Cha kwanza, awe na tabia njema, mkweli, alafu mwaminifu kwako. Mwanaume yoyote akikupenda huwa mkweli na mwaminifu kwako, binti yangu. Anakuambia ukweli hata katika mambo madogo madogo. Hafanyi kila kitu kwa kukuridhisha, bali ni kwa uwezo wake, mipango mizuri zaidi ya maisha ya mbeleni kwenu. Huwa na nidhamu kwako na hata pia katika familia yako. Huwa na malengo ya kimaisha na anafanya juhudi kuyafikia. Anazungumza kuhusu maisha ya baadaye na anapenda kuzungumza mambo ya kimsingi zaidi kuliko yale mambo yasiokuwa na maana. Jinsi anavyokuheshimu, atakusikiliza na kukuheshimu mbele za watu na kukuthamini mbele za jamii. Hajaribu kukudhalilisha wala kuvunja thamani ya utu wako, binti yangu. Mwanaume mwenye kuhitaji kukuoa huonyesha majukumu yake kwako hata kwenye familia yako, yaani namaanisha hata mimi. Hufanya kwa uwezo wake mwenyewe, sio kukwepa kwepa tu matatizo. Huwa na mipango yake pia kuhusu mipango anayotaka kukutimizia. Huba binti yangu, upendo wa kweli huonekana katika wakati mgumu kuliko wakati mzuri zaidi. Mwanaume wa kweli hawezi kukuweka katika ahadi zisizoisha kwa miaka mingi kuliko nyakati zisizokuwa za kweli, bila ya kuwa na mwelekeo wa aina yoyote ule. Hawezi kutaka kipindi ambacho anakuhitaji kwa ajili tu ya kulinda miemko yake, kisha huendelea na mambo yake, alafu anakuficha baadhi ya vitu vyake. Huyo sio mwanaume sahihi. Kwa kifupi, binti yangu, cha kuangalia wewe hapo uwajibikaji wake na uaminifu kwako, kwa sababu upendo wa kweli huonekana kwa matendo ya kila siku kuliko maneno maneno matamu matamu. Mwanaume anayefaa ni yule tu, si yule anayesema nakupenda nakupenda mara nyingi zaidi, bali ni yule ambaye matendo yake tu ukiyaona unaweza ukasema yule ni mume mwema kwako wewe hadi kwenye familia yako.
Wacha niendelee kumsubiri mwenye hizo sifa zote.
Mungu hakupi unachokitaka hata siku moja, bali hukupa unachostahili.
Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa, hisia, wewe ndiye sababu yake, hisia.
Yo yo, kwa jina mimi naitwa Bunoge aka Bay toka Shaibushi mmeke na Bena.
Wewe mkeo nani? Kwanza hujui hata kuimba. Alafu ngoja mwenyewe Plack aje akukute umevaa nguo zake, ndio utakapojua hujui baba, kazi huna. Unaelewa?
Sasa kitu ambacho hukijui, Plack ni mwanangu sana. Ngoma zote ambazo haga anazipiga mimi ndo haga namwandikia, kwa hiyo hawezi kanifanya kitu chochote.
We haya, mi sipo, mtu mwenyewe hana dogo yule. Utajua hujui baba.
Hebu achana na Plack, sikia ngoma yangu nikuimbie. Mwanike Bilina zunyaga nagotole nagotwale gongwise bakagobona babyaji bane nabakwelayo bagagobone mwanike lekana gano dowawa odolomolomo mwanike. Sasa mbona unanicheka?
We kuweza, yaani nione vituko vyako afu nisiache kucheka. Embu niache mimi nicheke, niongeze siku za kuishi kwanza.
Ah, sijapenda bana.
Hii, kwa hiyo nataka nikusifie. Unaweza baba, endelea kuimba. Mimi napenda vipi?
Usinisifie sana. Aona aibu.
Aibu ya nini sasa?
Sijawahi kusifiwaga.
Milele nitakupenda.
Karibu, karibu bosi.
Oh, asante sana. Madam Huba nimemkuta?
Ah, Madam Huba katoka, lakini amesema hatachelewa kurudi.
Oh yes. Akirudi mwambie anitafute tafadhali.
Sawa kiongozi. Kwa hiyo nimwambie akukute wapi?
Anitafute kwa simu.
Aya, sawa. Yaani watu wengine wapo duniani kuharibu mipango ya watu. Yaani wewe una namba za Madam Huba, washindwa kumpigia, hakuja hapa kuniharibia mipango yangu. Mtoto alianza kukaa kwenye line. Wewe chana ulokonkhala makona getone. Lina.
Nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu.
Brother, ulisema nikiwa na shida au tatizo lolote ni kucheki.
Yes, sure.
Okay. Sasa kuna issue kidogo inanivuruga kichwa changu. Sister simuelewi. Kuna mtu anataka kumpa share za kampuni, kitu ambacho mimi bado sielewi. Ni mtu ambaye tu from nowhere amekutana naye juu kwa juu. Kwa hiyo nahitaji msaada wako.
Kabla hujataka kunieleza kitu ambacho nataka nikusaidie, unajua dada yako Huba ana nafasi kubwa sana katika kampuni. In short, unafahamu kuwa yeye ndiyo CEO wa kampuni. Sema tu kabla mzee hajafariki aliitisha kikao pale kwenye kampuni, alafu akampa Mr. Saif majukumu ya kuwa msimamizi mkuu wa kampuni, kwa sababu Huba kipindi kile alikuwa bado masomoni, lakini pia bado alikuwa non matured enough. Kwa hiyo kama ameweza kufikiria hilo, sidhani kama itakuwa ni rahisi kumbadilisha.
Mimi naona brother yuko sahihi sana. Hapa tuongelee mambo ya mziki, damu yangu. Achana na mambo ya sister.
Oya, hebu kaa kimya. Mimi naongea kuhusu maisha yangu na familia yangu. Unadhani sister akaja akayumba, akafeli kabisa, nani atabeba haya majukumu kama sio mimi hapa? Sikia brother, wewe upo pale ofisini muda mrefu kabla mzee hajafariki.
Nataka ukazungumze na Mr. Saif, muitishe kikao ofisini, muweze kujadili hili jambo.
Hebu ngoja tuone. Mimi nitajua nini cha kufanya, ila usiache pia kuongea naye.
Au kama vipi tumzingue jamaa anayemwendesha akili, tumteke tu. Huenda yeye ndio anamcontrol system.
Hakuna haja na sababu ya kufanya hayo yote. Nafikiri wacha tutafakari zaidi nini cha kufanya.
Rina.
Abe.
Hivi kuna kitu gani kimetokea kwenye nguo yangu? Hivi umesikia harufu ya nguo? Yaani ng'onda sio ng'onda, chura kaoza sio chura kaoza, yaani sijui ni nini kama mavi. Hebu angalia.
Asa nguo si za kwako jamani Plack. Unaniulizaje mimi kuhusu kunuka jasho?
Oya, usijifanye unielewe. Mimi sio jasho langu ujue. Nimeshaanza kuzoeana huko ndani, si ndio?
Mimi sijui sasa imekuwaje.
Sasa utalifua tena. Sasa ole wako nisikie tena harufu hizo za ajabu ajabu kwenye nguo yangu. Hivi unanichukuliaje kwanza? Alafu mimi sipendi hizo mambo. Nguo zangu mimi sitaki hizo na mambo hayo.
Ila kweli mama, ili kwapa kwapazi.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo.
Hujui kusalimia watu?
Bana, Plack nimemkuta huko.
I say, tangia nizaliwe sijawahi kusikia salamu ya namna hii. Hiki ni Kibantu au ni kinini?
Bana, nimekwambia namuulizia Plack mzee.
Andoe kisuri masala kulangwa uli mwana shinkisha ningana uli nani? Oduma huko naelewa.
Wewe hebu sikiliza mwanangu, yaani mimi hapo unanicholesha ujue, sijakuelewa hata kimoja.
Sasa kama hivi ambavyo hujanielewa na mimi sikuelewi. Kwa hiyo hiyo ni lugha gongana.
Sasa sikia sasa. Mwambie hilo kukula kwa kizungu na kufuga ndani huko. Mimi changu akiende bure ujue. Yaani nimemkinda mitipula yangu afu studio kwenye hatuende ujue.
Usiku ukifika jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti yako nasikia.
Binamu. Kuna vitu kama sivielewelewi.
Kwa nini unasema hivyo cousin?
Mimi ndio maana nakwambia, yaani wewe siku hizi unanificha sana mambo yako.
Mbona sikuelewi cousin? Nyoka basi nikuelewe.
Nahisi kama kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia kati yako wewe na Madam Huba.
Ah, kumbe ni hivyo. Wala mna kitu cousin. Just a friend tu.
Naijua hiyo. Wewe uliona wapi urafiki kati ya simba na ng'ombe?
Mbona kawaida tu. Ingekuwa hivyo unavyowaza wewe, sasa hivi ungenikuta hapa sebuleni nimekaa natamba na msuli tu. Huku na kuharakisha uniletee gahawa. Si unajua navyopenda kuvimba binamu yako.
Utafika tu huo wakati. Ila kwa sasa hivi majani bado mabichi. Yakisha kauka hata mkitembea kwa kunyata tutasikia tu.
Una maneno sana cousin. Sikuwezi.
Ila naye binamu changamkege basi. Unajua sio utani. Madamu anakupenda.
Mbona sio dalili nzuri cousin? Si unajua mimi mzee wa heda.
Mimi ndo nakwambia sasa. Maana kuna vitu sana ananiuliza kukuhusu wewe hapo binamu.
Hebu acha mzaa wako bwana. Yaani hujiachaga tu michezo yako ya kunipanga. Maana mi mbuzi afike kwa muuza supu na nisijue.
Yaani wewe bora hata ungeacha nywele zako kidogo zikikupa akili ya kujiongeza. Ina maana huhisi kitu chochote?
Hapana, mi akili yangu haipo kabisa huko. Just a friend tu.
Ama kweli.
Penye miti hapana wajenzi. Umenishinda tabia binamu.
Sitabadilisha moyo wangu, kwa sababu kila pumzi ninayovuta imebeba jina lako ndani yangu. Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa.
Vipi, mbona umesimama? Mbona kaendelea na kazi zako?
Alafu madam, Jordan alikuja leo kutusalimia na kaniachia salamu zako.
Oh, njoo kae.
Hayaishi kamwe. Hisia,
Mbona hukunisubiria?
Hata hakukaa sana, alisema anaenda kupumzika maana alichelewa kulala.
Alichelewa kulala alikuwa anafanya nini? Au alikuwa na mwanamke wake?
Hapana, si unajua mambo ya mpira tena.
Oh. Kumbe ni shabiki sana wa mpira.
Yaani humwambii kitu. Ni bora asile, lakini sio kutazama mpira.
Mwambie anakuja nyumbani kutazama mpira hapa. Hakuna shida yoyote kuliko apate tabu kwenda huko kwenye vibanda umiza.
Madam, hapa nyumbani ndugu yako Plack alivyo na hila, anaweza akamchoma hata kisu.
Huyo Plack
Ndio.
sio rahisi na wala asikuumize kichwa.
Sawa, nitajaribu kumwambia kama akikubali sawa.
Milele nitakupenda.
Alafu madam, mbona kama upo sawa? Vipi, kwema?
Nipo sawa Brina. Na mawazo tu kidogo ya kiofisi. So unajua nakaribia kurudi ofisini.
Oh. Sawa.
Hizo kontena tano zitumieni katika mzigo ule wa pili unaoelekea Mbeya.
Sawa sawa. Yes, Mr. Bito, karibu.
Yes, asante mkuu.
Umesema Huba anataka kutoa share za kampuni na kumpa mwanaume wake.
Yeah. Inavyoonekana jambo ambalo liko serious sana.
Hizi taarifa wewe umezipata wapi?
Nimezipata kwa yule mdogo wake Plack.
Wewe umefikiria nini baada ya kupokea hizi taarifa?
By the way, sijafikiria chochote kuhusiana na hili, lakini nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi tukifanya kikao wote kwa pamoja ofisini ili tuone mustakabali utakuwaje.
Okay, nadhani hivi itakuwa vizuri zaidi. Sijui ni nani anaendesha akili ya huyu binti.
Ni kijana mmoja tu hivi, huwa nishaona mara kadhaa wakiwa pamoja. Hope itakuwa ndio huyo mtu.
Webrina, letee chai haraka, mimi nataka niende ofisini.
Ofisi ipi wewe unayozungumzia?
Kwani hujui ofisi yangu ni ipi? Au dharau?
Hiyo ya kukaa juani, unasubiri anayeingia ni nani na anayetoka ni nani? Au ipi?
Unaona sasa dharau zako. Hivi unajua siku moja naweza nikawa bosi wako wa humu ndani?
Wewe bosi wangu. Dunia simama nitumbukie. Yaani ikitokea umekuja kuwa bosi wangu, mimi kazi basi. Wallahi kazi naacha.
Hujui kwamba naweza nikapendwa na Madam Huba nikawa baba mwenye nyumba wa humu ndani? Au wewe bado hujaanza kuziona hizo dalili?
Hey, yaani ikitokea hivyo dunia itakuwa imefika mwisho.
Kisa nini?
Yaani nitahisi Madam Huba kaanza kuchizika. Jamani.
Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo, sauti yako na
Sasa usichokijua mwenzako Madam Huba ameshaanza kuniweka akilini, maana kila muda huwa namuota yeye tu na kumwaza.
Hebu nitokee bwana hapa. Peleka hoteli lako huko. Yaani jua kweli sio zuri. Limesha kuathiri. Pole.
Wewe endelea kuleta dharau.
Itabadilika.
Wa, vipi msosi maana tumbo linaniuma kweli.
Hebu nitokee bwana hapa. Peleka hoteli lako nje huko.
Kwa sababu
Unashindana nami kwa huyo binti Fudodi.
imebeba jina lako ndani yangu. Hisia.
Nadhani sote tunaelewa kwa nini tuko hapa. Huba, kuna taarifa ambazo nimepata na nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako.
Sijajua taarifa gani unazozizungumzia hapa Mr. Saif.
Na kuhusu taarifa za kutaka kubea share kwa mume wako,
Nimemuuliza Mr. Saif na sio wewe.
hilo ndilo jibu la swali lililoulizwa na Madam Huba. Utopoto ni kwamba nilijibu mimi.
Bito, usiongee na wewe tafadhali.
Hey, naomba tusikilizane. Kwani mna matatizo gani? Mbona siwaelewi? Huba, ni kuhusu share za kampuni kwenda kwa mtu mwingine.
Hayo ni maamuzi yangu na sidhani kama anakosea.
Unaweza ukawa sahihi, lakini vile vile ukawa upo sahihi kulingana na taratibu za kiofisi.
But perfectly, I think she's wrong. Na tuko fikiria Huba, si ndio?
Hivi ana matatizo gani? Yupo sawa kweli?
Nadhani nimejionea na mkuu.
Yaani Liz, kichwa changu hakiko sawa kabisa. Natamani nipate sehemu tulivu ambayo haina makelele, nipate kurelax, nipige kelele peke yangu. Ni kidogo nihisi amani ya moyo.
Punguza mawazo Huba, lakini pia hili jambo sio la kukurupuka rafiki yangu. Unaamini unahisi anakupenda?
Yeah, nahisi hivyo. Na ndio maana nataka nifanye kila kitu kwa ajili yake.
Mimi nachokushauri rafiki yangu, wewe kuwa makini, wanaume huwa wanabadilika.
Ngoja nitulize kichwa changu. Nione maamuzi nitakayoyapata ni yapi. Maana naona kichwa changu kishajaa kabisa.
Sawa, ila naomba utulize akili kipenzi.
Nikajikuta nawe ndani
Vipi mzee, nifikia wapi kuhusu lile swala?
Huba anaonekana yuko very serious na hili jambo, lakini kuna namna ambayo tumemkata baada ya kumweka mtu kati.
Yaani dada yangu sijui kakutwa na kitu gani. Yaani sikuwaza hata siku moja naweza kufikiria kufanya ujinga kama huu.
Huwezi jua Plack, mapenzi yana nguvu sana.
Mapenzi kitu gani brother? Si bora angekuwa mpenzi wake. Yule mshikaji sio mpenzi wake. Tayari mpaka sasa hivi nina information zote kuhusu yeye. Yaani huwezi amini. Sister ndo kapagana na yule boy ndio.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Huyo Jordan ana mahusiano yoyote na sister yangu. Umeona? Ila sister sasa ndo anatanza kapicha picha pale ana force force. Sijui umenielewa?
Wow. That is good news for me.
Habari njema kwako? Kivipi?
Ah, no. Kwa hiyo Huba na yule mshikaji sio mtu na mpenzi wake.
Ndo hivyo mzee. Ila na kama hata wewe sikuelewi hivi. Au na ndo wale wale.
Ah, hapana. Mimi na wewe sasa hivi ni marafiki. Nataka tupambane. Huyu mshikaji asipate nafasi kabisa ya kuanzisha mahusiano na Huba, kwa sababu akipata hiyo chance itakuwa noma zaidi. So sani nakishajua kwamba kuna kitu anataka kuenda anataka kufanyiwa, itakuwa chap sana. So unajua vijana wa hovyo wapenda sana kulelewa.
Siwezi kukubali mzee. Na haiwezi kuwa kirahisi hivyo.
Sasa cha kufanya, mpige yule jamaa stop, asifike pale mbana. Alafu kingine, Huba ameshakuwa dhaifu, hivyo nitakupa akili namna ya kumfanya amtoe yule mshikaji moyoni mwake.
Mtu mwenye furaha na amani sana pindi ninapokuwa na wewe.
Oh, so now it seems I'm start to be among of your important people.
Sio mtu muhimu tu, bali ni zaidi ya kila kitu kwangu, Jordan.
And how about the slim guy I see last day? I don't get a chance to ask him about him.
You talk about Mr. Bito?
Yes, I think it's that guy.
Ni mtu ambaye ananisumbuaga sana tu. Na sio kunisumbua, ni zaidi ya kunisumbua. Anakujaga mara kwa mara nyumbani kwangu.
Anakusumbua? Kivipi?
Ananiforce niwe naye kimapenzi.
Oh, so why don't you accept him ili awe bwashe wetu, au una sababu zako za kumkataa?
Yeah, nina sababu za kumkataa. Je, unahitaji kuzifahamu?
Of course, yes. I want to know that.
Jordan, ni nini ambacho huelewi mpaka muda huu?
Madam, unamaanisha?
Hisia, mapenzi hayaishi kamwe.
Ina maana Huba, umeona udhihirishe upuuzi wako mbele ya macho yangu. Umeshindwa kuithamini heshima yako ambayo umeitafuta kwa gharama na muda mrefu. Naona hadi aibu kukuita dada yangu. Hivi unajua nini madhara ya hilo jambo au hicho kitu unachokitengeneza sasa hivi? Dada yangu msomi ambaye mzee alijitoa akatumia gharama kukusomesha ili kutoa ujinga. Leo hii elimu yako unaitumia kwa kutongoza wanaume. Bro, naomba unisikize kwa makini sana. Huyu ni dada yangu na nadhani unalijua hilo. Usipende vya mtelezo mzee, mwisho wake ni mbaya. Kuna maradhi. Hizi familia zina siri. Usijione mjanja kutongozwa na kipara chako iko kama lami. Hivi unadhani kama anajitongozesha kwako? Unadhani kawatongoza wanaume wangapi kama wewe? Umeshajiuliza hilo au? Nakuhurumia sana Mr. Romantic.
Plack, tusivunjiane adabu tafadhali.
Ni adabu ipi unaozungumzia hapo? Sio kuivunja tu, hii naifinyanga finyanga na kuikanyaga kanyaga kabisa. Hey, mister, get out.
Plack.
Zip your mouth. Unanijua vizuri sana Huba. Usitake pachimbike humu ndani. Oya mzee, nimekwambia ondoka. Unasubiri nini? Eh? Kwenu hapa.
Hisia, mapenzi hayaishi kamwe. Usiku ukifika, jina lako naita. Kwenye kimya cha moyo, sauti yako nasikia.
Plack mwanangu, mi naondoka. Katika kuondoka kwangu, wewe ndo kichwa baba wa familia, si unanielewa? Sasa hizo hasira hasira zako kwa wenzio hao Brina dada yako uzipunguze, achana kabisa na hasira zako mwanangu.
Sawa mama.
Sio tena niko huko, oh, Plack hivi sijui oh, utakuja usababisha ugonjwa urudi tena bure mwanangu.
Nikuelewa mama.
Mimi nahitaji, nasisitiza sana muishi kwa amani kama nilivyokuwepo hapa, nilivyokuwa mnaishi, basi ninavyoondoka hivyo hivyo. Sitaki kabisa makelele kwenye nyumba. Kingine, umheshimu sana dada yako, amekuzidi ule umri, japo wewe ni mwanaume lakini ni mkubwa kwako. Unavyomrekebisha sio mpayukie tena kidume tena ungurume na kibesi chako tena, eh? Sitaki hiyo mwanangu. Yaani wewe muite, msisitize tu kitaratibu, atakuelewa. Si unamjua Huba naye. Au ukiwa juu na yeye tena ndo anapanda, hakuna cha maana hapo kitakachotendeka.
Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo, sauti yako nasikia.